Wow. God bless you mtu wa Mungu ambaye umepata neema ya kufuatilia kipindi hiki. Mungu akubariki sana rafiki yangu wa mtandaoni, mtumishi wa Mungu, mwinjilisti, nabii, mtume, mchungaji, mwalimu, uwe Muislamu, uwe Mkristu, uwe hauna dhehebu, uwe hauna dini, karibu sana katika robo saa hii ya neno la uzima. Ni wakati ambao tunajifunza neno la Mungu, ikiwa ni sehemu yetu ya pili leo. Tulianza na somo la njia iliyofunga last time, lakini leo Mungu ametupa neema tena kwa ajili ya session ya pili. Nataka niendelee na somo hilo, somo la njia iliyofunga sehemu ya pili. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana wewe ambaye umepata neema pale ulipo, popote pale ulipo, ili mradi tunanifuatilia kwa njia ya mtandao, karibu sana. Hiki ni kipindi cha Injili Mtandaoni, tayari kwa ajili ya kukuletea neno la uzima. Nami nataka nimshukuru Bwana kwa ajili ya wakati huu. Baba Mungu, nakushukuru kwa ajili ya neema yako. Sante mfalme wa uzima kwa sababu ya upendo wako kuwa mkubwa katikati yetu tena. Sante Bwana kwa sababu umetupenda upeo, umetupenda tangu zamani Bwana, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Sante Bwana kwa sababu upendo wako ni mkubwa katikati yetu. Wewe ni Mungu mfalme wa uzima. Naomba Bwana ukanitumie kama chombo ili kudeliver ile message uliyoikusudia kwa mtu huyu Bwana. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Roho wako Mtakatifu akawe mwalimu kwangu, akawe kiongozi kwangu, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Wow, I greet you in the name of Jesus. Popote pale ulipo, uwe ni Mkatoliki, tumsifu Yesu Kristo. Uwe ni Moravian, mwanakondoo wa Mungu ameshinda. Uwe ni Mwadventista Msabato, KKT, Anglikana, uwe ni Mpentekoste, uwe ni Muislamu, uwe hauna dini, hauna dhehebu, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Karibu katika wakati huu wa robo saa kulisikia neno la uzima, katika somo la njia iliyofunga sehemu ya pili. Nakumbuka tuliangalia sehemu ya kwanza kwa habari ya njia iliyofunga wakati uliopita. Tuliona kwamba sisi wanadamu kuna mambo tunapambana sana, lakini kuna baadhi ya njia za kuendea kwenye hatima zetu zimefunga kabisa. Ukiangalia kushoto, kulia, hakuna msaada, njia imefunga kabisa. Na tukaangalia andiko mojawapo kutokea kwenye kitabu kile cha Hesabu sura ya 21 mstari ule wa 4 mpaka wa 5 kwamba wana wa Israeli wanatokea kwenye nchi ya Misri wanakwenda kwenye nchi ya ahadi, wakafika mahala wakakutana na bahari ya Shamu, njia imefunga, hakuna mtu kupita. Wakamnung'unikia Mungu pamoja na Musa, lakini baadaye Mungu alifanya njia, watu wakapita katikati ya bahari. Kwa hiyo tukafika kwenye pointi hiyo, tukajifunza mambo mengi sana na Mungu akawa baraka katikati yetu. Amen. Leo Roho Mtakatifu amenisukuma niendelee na sehemu ya pili tena, tuangalie mifano kadha wa kadha, alafu baadaye twende pamoja tujifunze neno la uzima. Bwana Yesu Kristo pewe sifa. Utaona katika somo hili tumejifunza kwa habari ya Musa anatoka na wana wa Israeli kwenye nchi ya Misri, nchi iliyojaa kilio, nchi iliyojaa damu, nchi iliyojaa majasho, nchi iliyojaa machozi. Musa anawatoa wana wa Israeli kwenye nchi ya Misri, anakwenda kwenye nchi ya Kanaani, yani nchi ya ahadi inayotiririka asali na maziwa. Tulitegemea kwamba kwa mujibu ya Musa, tulitegemea kwamba Musa asipate kikwazo chochote, kwa sababu it was a divine connection ambayo Mungu amempatia Musa. It was a divine task comes from God. Ilikuwa ni task, ilikuwa ni kazi ya Mungu mwenyewe kutokea mbinguni, amemtuma Musa aweze kuwatoa wana wa Israeli kwenye nchi ya Misri kwenda kwenye nchi ya ahadi. Kama ni jambo la kimungu, tulitegemea kwamba Musa asipate changamoto yoyote, lakini utaona njiani Musa anatoka, lakini bado njia zinafunga mbele. Kwa hiyo tunajifunza kwamba inawezekana Mungu akakuita, inawezekana Mungu akakupa kazi, lakini bado kwenye kuitimiza ile kazi ukakutana na njia zimefunga usitimize. Unaweza kuwaza, mtumishi wa Mungu, kama Mungu akikuita ni kweli, Mungu akisema jambo hakuna awezaye kupangua, Mungu akipanga hili hakuna awezaye kupangua, Mungu akikupa upako hakuna awezaye kukunyang'anya. Lakini nikwambie ukweli kabisa, Mungu anaweza kukuita na kukupa kazi, bado mazingira yakawa magumu vile vile. Mungu kukuita na kukupa kazi haimaanishi kila kitu itakuwa tambalale. Zile nyimbo za chimbua tumtupe shetani ni nyimbo za Sunday school, na kushauri mtu wa Mungu kawa umekuwa well matured, achana na zile nyimbo za Sunday school, sio tambalale kama tunavyowaza. Mungu anaweza akakuita akakupa kazi na bado kwenye kuitimiza kazi baadhi ya njia zikawa zimefunga. Utaona kwa mfano mzuri mtumishi wa Mungu Yoshua. Angalia pamoja na mimi kitabu cha Yoshua.
Kitabu kile cha Yoshua utaona wazi kabisa mambo ya ajabu sana. Kitabu cha Yoshua tunategemea kwamba Musa tayari amekufa. Sasa Yoshua anachukua kijiti kwa ajili ya kuwapeleka wana wa Israeli kwenye nchi yao. Yoshua sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza imeandikwa: ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Hapa Mungu anampa sasa assignment Yoshua. Kazi inatoka kwa Musa, amekufa tayari. Kwa hiyo Mungu anahamisha mzigo wa upako, anahamisha mzigo wa kuwafikisha wana wa Israeli kwenye nchi yao ya ahadi kutoka kwa Musa ambaye ameshakufa, anamkabidhi Yoshua mwana wa Nuni. Yoshua alikuwa ni mwanafunzi wa Musa. Yoshua alikuwa amelelewa chini ya miguu ya Musa. Yoshua alikuwa ni mtumishi wa Musa. Kwa hiyo Mungu anampa kazi Yoshua. Yoshua anatakiwa kuvuka mto Yordani. Lakini cha kushangaza sasa, anatakiwa kuwavusha watu kuwapeleka kwenye nchi yao ya ahadi. Alipofika karibu na mto Yordani, akaukuta mto umefurika. Mto umefurika kingo zote, yani mto umefurika mpaka kwenye kingo zake. Na wakati ule Biblia inasema ulikuwa wakati mto Yordani umejaa mpaka kwenye kingo. Maana yake ulikuwa ni wakati wa masika. Maana yake mvua imenyesha, mto Yordani umejaa, unakwenda na magogo, unakwenda na matope na mambo yote, huwezi kuvuka kwa hali ya kawaida, kwa sababu mto ukawa umecomprise fluid, una mafuriko. Mto una mafuriko ndani yake, huwezi kuvuka. Utashangaa Mungu amemuita Yoshua, amempa kazi, anamwambia vuka Yordani, lakini alipofika kwenye Yordani, Yordani imejaa inatema mpaka kingo zake. Utaona vizuri sana, Yordani imejaa inatema mpaka kingo. Kwa maana gani? Yordani imejaa, imekasirika, hawezi kupita mtu. Lakini Yoshua amepewa assignment na Bwana. Kilichofanyika ni nini? Utaona wazi kwamba Yoshua akamwomba Bwana, mto Yordani ukatindika. Ulipotindika wakavuka juu kama wanavuka kwenye kichuguu, manake wakapita juu. Manake Yoshua anakwenda kuwapa watu nchi yao, lakini mto Yordani umekataa. Utaona wazi unakwenda kwenye hatima ya watu, unakwenda kwenye hatima ya watu wako, unawakabidhi watu hatima yao, lakini kuna njia zimefunga, hakabidhiwi mtu hatima, hakuna anayepita hapa. Yordani imefunga kabisa, haruhusiwi Yoshua na watu wa Mungu kupita. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini utaona wazi katika mambo kama hayo, walipovuka Yordani bado wakaenda kukutana na kikwazo kingine. Wamevuka Yordani wakakutana na kikwazo kingine. Kikwazo kile kilikuwa hatari sana. Utaona baada ya Yordani kutindika, wakavuka wakaenda kukutana na kikwazo kingine katika nchi ya Yeriko. Wakakuta Yeriko imefungwa, asiweze mtu kuingia. Wameshafika eneo la tukio kwamba wanatakiwa kukabidhiwa chao, wanatakiwa kukabidhiwa ulisi wao, lakini mji ule umefungwa. Na Yeriko ulikuwa umefungwa sio kwa sababu ya ulinzi, ulikuwa umefungwa sio kwa sababu ya kutafuta namna eti tujilinde tufanye self protection. Hapana. Biblia inasema wazi, Yeriko ulikuwa umefungwa kwa sababu ya wana wa Israeli. Kitabu cha Yoshua, fungua na mimi kitabu cha Yoshua sura ile ya 6. Yoshua sura ya 6 kuanzia mstari wa kwanza. Nataka uone, kumbuka tunaendelea na somo linaloitwa kichwa kinachosema njia iliyofunga. Yoshua anakutana na hatari tena ya njia iliyofunga kwenye mto Yordani, anavuka, anakutana na kizuizi kingine kwenye mji wa Yeriko. Walitakiwa kupita kwenye geti la Yeriko, lakini wakakuta Yeriko imefungwa pande zote. Imefungwa mashariki, imefungwa magharibi, imefungwa kaskazini, imefungwa na kusini. Fuatilia sasa sura ya 6, Yoshua sura ya 6 mstari wa kwanza. Basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Bwana Yesu asifiwe. Amefika kwenye mji wa Yeriko, wanatakiwa kuingia kutawala, wanatakiwa kuingia kumiliki, lakini wanakuta mji wa Yeriko umefungwa na geti lake limefungwa. Mfalme wa Yeriko amepiga mbiu, funga Yeriko. Lakini Biblia inasema Yeriko ulikuwa umefungwa sio kwa bahati mbaya, kwa sababu ya wana wa Israeli. Kwenye maisha kuna baadhi ya milango inaweza ikafungwa kwa sababu yako. Kwenye maisha familia inaweza kuwa maskini kwa sababu yako. Kwenye maisha wenzako wanaweza kufeli shule kwa sababu yako. Kwenye maisha biashara unaofanya ile joint, ile biashara uliyoungana na mwenzako, mnaweza mkaingia hasara, sio kwa sababu yake, kwa sababu yako wewe. Labda unisikilize kidogo, mtu wa Mungu.
Mungu alipotuleta hapa duniani, tumezaliwa kama watoto wachanga kwenye matumbo ya mama zetu, tumelelewa vizuri, tumekuwa vizuri. Mungu akaweka hatima ndani. Kila mtu mmoja kwenye uso wa nchi ana hatima ya maisha yake ndani. Kwa hiyo Mungu alipoiweka hiyo hatima, kwa namna ya rohoni, shetani anaweza akajua hatima yako ndani ni nini. Anaweza akajua Mungu amedeposit kitu gani ndani yako. Anaweza akajua kwamba wewe ni mhubiri mzuri, anaweza akajua kama wewe una sura ya fedha, anaweza akajua kama wewe ni mwombaji, anaweza akajua kama wewe ni mfanyabiashara mkubwa, anaweza akajua kwamba wewe una nyota ya kushika pesa. Ukishika pesa utalisaidia kanisa, utawasaidia watumishi wa Mungu. Kwa hiyo kazi za ibilisi zitaharibika. Kwa hiyo anaanza kupambana na wewe. Anapambana na wewe sana usiweze kutoboa. Unaweza ukajiunga biashara na watu fulani, biashara ikapata hasara, sio kwa sababu yao, hapana, ni kwa sababu yako. Njia za mafanikio ya biashara ile zikafunga kwa sababu yako wewe. Unaona hapa wana wa Israeli, njia za kuingia ndani ya Yeriko, geti limefungwa, ukuta umefungwa ili usiweze kupita. Geti limefungwa sio kwa sababu ya watu wa Yeriko, hapana. Geti limefungwa kwa sababu ya wana wa Israeli. Kwa hiyo unaona wazi, unaweza kwenda kwenye hatima ya maisha yako, unaweza kwenda kwenye maisha mazuri, ukatafuta maisha ya elimu, ukatafuta ajira, ukatafuta biashara, ukatafuta tenda, ukahangaika kutafuta miradi, ukatafuta ujasiriamali, lakini njia za kwenda kwenye mafanikio ya ujasiriamali, njia za kwenda kwenye mafanikio ya ndoa zimefunga kabisa, usiweze kupita, kwa sababu anajua ukienda unakotakiwa kwenda utakuwa mtu hatari, utauharibu ufalme wa giza. Kwa hiyo mapepo na mashetani kwenye ulimwengu wa roho wanashindana na wewe sana ili usiweze kwenda kule kwenye hatima yako. Lakini kama Mungu aishivyo, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ili mradi unasikia sauti hii, Mungu atakuvusha hapo ulipo, atakushika kwa mkono wako wa kuume, atakuvusha kwenye bonde la uvuli wa mauti, atakuvusha kwenye bonde la umasikini, atakuvusha kwenye bonde la matatizo. Mungu akuvushe kwenye magonjwa, akuvushe kwenye upweke. Mungu akupe ndoa tena, Mungu akupe kazi tena, Mungu akupe ajira tena, Mungu akupe biashara, Mungu akupe miradi, Mungu akupe connection za watu watakaokupa kazi kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo. Amen. Kwa hiyo unaona wazi Yeriko imefungwa kwa sababu ya wana wa Israeli. Nirudie hili andiko vizuri kabla sijaomba. Mstari ule, kitabu cha Yoshua sura ya 6 mstari wa kwanza imeandikwa, basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli, hapana mtu anayeingia wala hapana mtu anayetoka. Unaona, mji umefungwa kwa sababu ya wana wa Israeli. Nobody in, nobody out. The gate are closed. Milango imefunga kote. Hata hivyo kwenye maisha yetu leo, kuna baadhi ya watu milango imefunga kabisa. Mlango wa ndoa ulichumbiwa, alafu ukajisikia hasira ndani, mapepo kakuvuruga, ukajisikia hasira, ukaiharibu ndoa, ukaharibu mahusiano, ukamwambia sikutaki, kumbe ndo alikuwa na nia njema ya kuwa mumeo au kuwa mkeo, ukamkataa. Mpaka leo hamna anayekuja kukuchumbia. Unawaza nini kimetokea? Milango imefunga kote. Ulifuatwa zamani, mtu anataka uwe mke wake, mtu anataka uwe mume wake, ukamkataa kabisa, ukamdisqualify, ukamwambia hauwezi kuwa na mimi, kwanza hauna maisha mazuri, ukaachana naye. Lakini mpaka leo milango imefunga. Ulipata kazi nzuri, ukainyanyapaa, ukaacha. Leo upati tena, milango imefunga. Leo nimetumwa na Bwana niseme neno kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Inawezekana milango yako kufunguka tena, inawezekana njia yako kufunguka tena. Njia ya mafanikio ifunguke, njia ya biashara ifunguke, njia ya ndoa ifunguke, njia ya uchumba ifunguke, njia ya mahusiano ifunguke, njia ya tenda ifunguke, njia ya hatima ifunguke. Hatima yako itimie, wasipatikane mapepo wala wachawi wala washirikina wala mashetani wala majini watakaozifunga njia zako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kuanzia sasa na utoa upanga wa Roho kwa damu ya mwana-kondoo, na fyeka mapoli yote, fyeka miti yote iliyoziba njia yako, na itengeneza njia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nenda kwenye utele wako, nenda kwenye maisha yako, nenda kwenye mafanikio, nenda kwenye mafanikio kwa neno la Bwana, maana imeandikwa, nao wataliogopa jina la Bwana, maana Bwana atakuja kama mkondo wa mto ufurikao uendeshwao kwa pumzi ya Bwana. Nasema kwa mamlaka ya jina la Yesu, nenda kwenye maisha yako nikiwa natamka maneno haya. Kuanzia sasa njia zako zote zilizofunga nazifungua kwa jina la Yesu. Natangaza njia zifunguke, njia za mahusiano zifunguke, njia za uchumba na kazi zifunguke, njia za biashara zifunguke. Nenda kwenye hatima yako. Go to your destiny in the name of Jesus. Heria masanda kapara baba. Amen. Kwa hiyo mtu wa Mungu, haya mambo ya kuzingatia sana, yaangalie haya, na Mungu akupe neema ya kutenda na zaidi na zaidi. Mungu akubariki sana katika robo saa hii. Imempendeza Bwana kushiriki neno la uzima. God bless you in the name of Jesus. Amen. Mungu akubariki sana. Father, give you grace.
Amen.